Hello baby. Safi. Shwari. Eh baby, usijali nitakuja. Oh baby, usijali nitapita nitakufikisha. I love you too. Bye. Mwah.
Kaka vipi?
Ah, safi mjomba.
Nahitaji ule mzigo mpatie shemeji yako anafika hapo.
Haya, hamna shida basi mtampatia atakufikishia.
Ya umpatie niletee nao. Ila hakikisha afungue.
Hamna, hawezi fungua.
Sawa kaka. Tazidi.
Naam, poa.
Kama
Oh, marhaba wazimu. Karibu.
Sawa. Sijui kama ulikuwa ushaongea na ndugu wako.
Ya, nimekuwa nimeongea naye. Amekuwa amenipigia simu ya kwamba kuna mzigo utakupatia. Mzigo huyo hapa.
Asante.
So, jitahidi uchunge vizuri alafu na usiufungue.
Haya.
Umfikishie.
Haya, tabaki vizuri shemu.
Sawa, na uende salama.
Haya.
Yo baby. Sasa hizi karibu. Karibu baby. Sasa hizi. Oh. Karibu ndani basi. Njoo ndani.
Halo baba. Ah, vipi? Wazimu. Ya, mimi nilikuwa nataka kukwambia ya kwamba ile mpango wangu mimi ya kurudi Marekani inakaribia, yani siku za usoni tu hapa, inaweza kuwa hata kesho ama kesho yake naweza nikarudi Marekani.
Kaka, kumbuka bado hatujamalizia ile mpango wetu. Alafu ukiondoka ukiniacha mimi sitafanyikisha kaka. Naomba subiria basi hata wiki moja.
Ah, unajua kuna kitu ambacho mimi natakiwa kwenda kufanya, ndio maana inabidi mimi nirudi mapema hivyo.
Ndiyo kwa kweli. Kaka, nakuomba basi kama mdogo yako wiki moja tu.
Wiki moja, mbona wiki moja ni nyingi sana?
Nakuomba basi kama mdogo yako. Tashukuru sana kakaangu.
Acha basi tufanye hivyo. Mimi nakupatia si wiki moja ili umalizie mambo yako, ila wiki ijayo mimi nafaa narudi Marekani. Ah.
Okay, poa. Sielewi kaka akiondoka ile mpango wangu hautatimia. Alafu isitoshe huyu binti ya mimi nateseka kwa ajili yake. Ila kaka, Za saizi. Sasa baby, kulikoni unakuja bila taarifa hapa nyumbani? Tatizo nini? Unakuja bila taarifa hapa?
Baby, unakumbuka ule mzigo ambao umenituma nikachukua kaka yako nikakuletea?
Naam. Ndio, nakumbuka.
Mjomba wangu anahitaji.
Mjomba wako anahitaji.
Yeah.
Baby. Afu, naona mjomba wako anataka yani afike pabaya, okay? Baby, naomba uende nyumbani. Unachia yote, unajua jinsi mimi nitatatua mpenzi wangu. Sieti. Wewe nenda, mengine uniachie mimi baby. Kwa heri.
Bye.
Ndio. Mjomba huyo. Kwa nini aridhiki? Kwa nini? Tena.
Halo brother.
Kaka,
Naam.
na mimi huu ndo mwisho, alafu unaondoka zako Marekani. Hii ndo kazi ya mwisho nahitaji tufanye mimi na wewe. Mjomba wake yule binti tena ameanza.
Ameanza tena nini jamani?
Ameshaanza tena kuulizia kuhusu ile mali, kuhusu zile document zote za mali ya babake yule binti.
Sasa hizo document yeye anaziulizia nini, anazitakia kwa nini?
Kaka, nahitaji tumalize. Usiku wa leo nahitaji tumalize.
Tumwangamize? Kumwangamiza kivipi?
Tumuue kabisa.
Kumuua?
Ndio kaka.
Ah. Ya basi, hamna shida, mimi nitakusaidia, lakini hiyo kazi naomba tuifanye haraka iwezekanavyo, kwa sababu mimi nirudi Umarekani haraka sana.
Sawa kaka.
Usiku wa leo. Haya, tutakutana ile sehemu. Poa.
Baby, mimi ni kitu gani unachokifanya wewe?
Na, oya.
Baby, siamini kitu unachokifanya.
Oya, subiri kwanza, subiri baby, subiri. Kuna nini? Na, oya. Sikia, Vicky. Vicky, nisikilize. Nisikilize kwanza Vicky. Vicky, sawa, tulia. Vicky, tulia. Vicky, relax. Sawa, mimi naitika makosa yote. Mimi ndio nimemuua mjomba wako. Ila sasa haujui chanzo nini kimenifanya mimi nimuue mjomba wako. Vicky, mjomba wako ni mtu mbaya. Mtu mbaya sana. Kuja kutambua ndani ya ule mzigo kuna nini. Mle ndani kuna dokumenti za mali yako, mali ya babako. Alimkabidhi babangu aichunge. Na mjomba wako ndiye aliyemuua babangu na mamangu. Na ndiye aliangamiza hadi wazazi wako. Ila achukue mali zote. Alafu unaniona mimi mbaya kwa kumuua mtu ambaye aliangamiza familia yako na familia yangu. Vicky, kama mimi nimekosea, naomba unisamehe. Ila sijafanya hivyo kwa eti nikuumize wewe. Nimefanya ili nilipize kisasi. Ule ni mtu mbaya Vicky. Vicky, naomba nisamehe. Turudi kama zamani tu. Vicky, nisamehe. Seti mpenzi wangu. Naomba tulia baby. Seti. Sawa, njoo ndani basi.